Serikali ya Jamhuri ya Korea imeipatia Tanzania mkopo wa gharama nafuu wa shilingi bilioni 310 kwa ajili ya upanuzi wa mfumo wa utambuzi wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA pamoja na uendelezaji na utunzaji wa mfumo wa taarifa za ardhi. Hafla ya utiaji saini wa mikataba hiyo baina ya serikali ya Tanzania na Korea Kusini itakayotolewa kupitia benki ya Exim ya Korea imefanyika leo Alhamisi Oktoba 27, 2022.
Tukitazama nyuma na tunakoelekea, tunajivunia uhusiano mzuri tulionao, kuheshimiana na kushirikiana katika mambo mengi. Kwa dhati tunawashukuru sana kwa kutusaidia katika kutatua changamoto zetu za maendeleo kupitia mfuko wa ushirikiano wa maendeleo EDCF. Mfuko huu umeweza kujenga miradi ya miundombinu ya barabara, madaraja, kituo cha kisasa cha kusajili meli cha Zanzibar, njia ya kusafirishia umeme, hospitali ya Mloganzila, mradi wa umwagiliaji Zanzibar, utoaji huduma wa vitambulisho vya taifa, na miradi hii yote imegharimu zaidi ya dola za Kimarekani milioni 733. Tunashukuru sana kwa serikali ya Korea kuendelea kutambua kwamba Tanzania ni nchi ya kipaumbele, na tumeweza kuendelea kuweka makubaliano ya mkopo wa thamani ya bilioni 1 kwa ajili ya miradi pia katika kipindi kinachofuata. Pamoja na mikopo ya EDCF, tunafurahi pia ushirikiano wetu kupitia shirika la maendeleo KOICA. Misaada yake kwenye eneo la afya, hususani mama na mtoto, elimu, elimu ya ufundi, ufadhili wa masomo imesaidia sana kuongeza nguvu na msukumo katika kuongeza kasi ya maendeleo ndani ya serikali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ziara yangu nchini Korea ina malengo makubwa mawili. Kwanza, kuimarisha mahusiano yetu ya muda mrefu ya kidiplomasia na kufanya pia tathmini ya tulikotoka, tulipo na tunakokwenda, ili kutazama upya kwa pamoja maeneo mapya ya ushirikiano kwa manufaa ya nchi zetu mbili. Lakini ya pili ni kukuza diplomasia ya kiuchumi kwa kukutana na wafanyabiashara na wadau wa Korea na kuzungumza nao jinsi ya kukuza mashirikiano yetu kwenye sekta ya umma na sekta binafsi ili kuimarisha biashara, uwekezaji na watu wetu na kuimarisha urafiki, sanaa na utamaduni.
Leo tumesaini mikataba miwili kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Exim Benki ya Korea ikiwa chini ya serikali ya Jamhuri ya Korea, ambapo mikataba hiyo ina jumla ya dola za Marekani milioni 135 sawa na shilingi za Tanzania bilioni 310. Na mkataba wa kwanza ulikuwa unahusu upanuzi wa mfumo wa utambuzi na wa vitambulisho vya taifa ambapo ni mradi wa awamu ya pili. Utakumbuka tulikuwa na awamu ya kwanza na hii sasa ni awamu ya pili. Katika mkataba huu wa awamu ya pili ulikuwa na dola za Marekani milioni 70 sawa na shilingi za Tanzania bilioni takriban 161. Katika eneo hili tunatarajia kwamba wenzetu wa NIDA sasa watakuwa tayari kutekeleza awamu ya pili ambapo itajenga makao makuu ya ofisi za NIDA pale Dodoma, lakini kuna kituo kikubwa cha kuchakata na kutunzia takwimu na taarifa mbalimbali za vitambulisho vya taifa kule Kibaha, lakini pia itajenga ofisi nyingine ya makao makuu madogo ya Zanzibar kwa ajili ya NIDA, lakini patakuwepo ujenzi wa ofisi mbalimbali za NIDA za mikoa na baadhi ya halmashauri, lakini patakuwepo utengenezaji sasa wa vitambulisho, na swala hili litagusa kwenye baadhi ya maeneo kwa sababu kwa sasa mfumo ulikuwa unawezesha kuprinti vitambulisho vyote vinaprintiwa sehemu moja, lakini wataongeza uwezo wa kuprinti na kutunza takwimu, na pia wataweza kuwa na printi hivyo vitambulisho kwenye maeneo mbalimbali.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.